Mkutano umeenda vizuri, hapa mwishoni kidogo wanachama hawakuridhika. Kwa hiyo mimi siwezi kuwasemea wanachama, wanachama watasema wao wenyewe, lakini kimsingi sasa tuiombee dua timu yetu ambayo iko Bamako Mali, hilo ndio kubwa. Tufanye vizuri kwa sababu tulikwisha kupoteza mchezo mmoja nyumbani. Tukifanya vizuri hii michezo mitano, na Simba ina uwezo wa kucheza kimataifa zaidi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Nina hakika tukijipanga vizuri, basi tunakwenda robo finali.
Swala la mkutano, mashabiki na wanachama wa Simba Sports wanasema kwamba hawajaubariki kwa sababu vipengele vingi ambavyo vimekuwa ni mapendekezo hawajaambiwa hapa mnaafiki au hamwafiki, haijapitishwa hilo. Wewe umeliona hili na maoni yake ni lipi?
Sasa wanachama wanayo ya kwao.
Hata wewe ni mwanachama Kaduguda.
Mimi ni mwanachama na ni kiongozi mstaafu, kwa hiyo siwezi kusema chochote isipokuwa tujipange kwa yale mapungufu, tuje tukarekebisha baadaye.
Ndio. Wewe umebariki mkutano,
Sijabariki mkutano kwa sababu siwezi kubariki peke yangu. Mkutano hauwezi kuwa mtu mmoja,
maanake hili ni jambo la wanachama wote, hamjaridhishwa.
ni jambo la wanachama wote. Ndio maana nakwambia waulize wanachama.
Hata wewe ni mwanachama, ndio maana nakuuliza.
Mimi nasema hivi, ni kiongozi mstaafu. Kiongozi mstaafu ni sehemu ya uongozi.
Na pengine unafikiri ni kwa nini hawajalizika wanachama wa Simba?
Unasema
Unafikiri ni kwa sababu gani wanachama wa Simba hawajalizika sana?
wanachama kila mmoja hajaridhika kwa upande wake yeye. Kwa hiyo waulizeni wanachama.
Lakini Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda, kwa jinsi mapendekezo yaliyoletwa, unaona kuna taswira ya kuweza kufikia kilele cha mabadiliko haya ya uendeshaji ndani ya klabu ya soka Simba baada ya muda mrefu kuwa na danadana?
Ndio. Yeah. Sikiliza, mimi niko kwa Simba muda mrefu sana. Kutekeleza mapendekezo ni jambo moja, kutekeleza mapendekezo ni jambo jingine. Kwa hiyo mimi siko kwenye uongozi, siwezi kujua utekelezaji utakuwaje.
Lakini utekelezaji hapa huuoni sasa.
Hatuwezi kutekeleza mkutano wote, sisi tunapeleka mapendekezo. Wanaotekeleza ni wale tuliowakasimia madaraka. Umenielewa vizuri? Kwa sababu kutoa mapendekezo ni jambo moja, wanaopewa jukumu la kutekeleza jambo la pili. Kama hawakutekeleza vipi, tunawatia risasi?
Tuzungumze kwa sababu ulianza kuzungumzia swala la mchezo.
Kwa sababu hata haya mapungufu yasingekuwepo kama kungekuwa na umakini.
Ulianza kuzungumzia kuhusiana na mchezo wenu wa leo.
Kwa hiyo hili ni swala la mkutano mkuu, sio langu mimi peke yangu.
Lakini umeisha bila kuwa na majibu kwa wanachama.
Sasa hao wanachama ndio waulize wanataka majibu gani. Mimi sio wanachama, mimi ni mwanachama.
Vipi kuhusiana na maoni yako kwenye mchezo wa leo? Pengine unaiona Simba akienda kushinda?
Mimi sina shida na Simba kimataifa. Hakuna klabu inayoweza kucheza kimataifa katika nchi hii na Afrika Mashariki na Kati kama Simba Sports Club. Nina hakika watafanya vizuri na Mungu akitujalia, sisi kazi yetu saa hizi ni dua, tutasonga mbele.
So amesema hamjaanza vizuri sasa hivi baada ya kupoteza kwenye uwanja wa nyumbani.
Unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Cha msingi ni kumaliza vizuri,
Cha msingi hilo linawezekana kwa Simba.
kumaliza vizuri sana. Kwa Simba, Lunyasi, mnyama kimataifa, achana na mnyama kimataifa bwana.
Asante sana.
Asante, nashukuru Mungu.